Kwa hivyo mimi wakati nilichaguliwa kuwa minister wa agriculture, shida ya kwanza ambayo ilinipata kwa meza ni shida ya maneno ya miraa. Lakini nilikuwa na bahati kwa sababu moja. Wakati rais alitangaza maneno ya miraa, tulikuwa na Kiraitu Murungi na wale watu wote wanasiasa wa Meru nilikuweko. Kwa hivyo nilikuwa na ushuhuda. Na jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni wakati nyumba inasosana. Watu wakisosana nyumbani ni vita kubwa kuliko kupigwa na watu ya nje. Ni heri watu ya nje wavamie nyinyi kuliko kuvamiana nyinyi wenyewe ndani ya nyumba. Kazi umetufanyia na kuna kazi imebakia. Lakini jameni, nyinyi wote ni Wakristo, munaendaga kanisa, munahubiriwa, munaelezewa kuna kuokolewa, tunaelezewa kuna hell and heaven. Lakini mpaka saa hii tunaendelea kuhubiriwa. Tangu Yesu akufe bado madhambi inafanyika. Kwani Uhuru Kenyatta ndiye atamaliza kazi kwa siku moja? Tukubaliane Uhuru Kenyatta tumketishe chini kama viongozi, tumalize ile kazi imebaki. Na ile hataweza, Kiraitu na wale wengine tutabaki, tuendelee na hiyo kazi. Manake hakuna mtu atamaliza kazi hii duniani. Hata wewe ukikaa kwa hii dunia miaka 100 ama miaka 200 utaacha kazi bado ikiendelea. Na hiyo ndio ya muhimu zaidi. Tuangalie vile tutasaidiana. Tuache chuki kati ya sisi wenyewe. Tujipange kana tiguo. Na mwaga kwibanga ni mukubangwo. Mwaga kwibanga ni mugwika atia? Ni mukubangwo. No wĩra witũ nĩ kwendanĩria guoya, o rũcinĩ wokĩra ũrenderia mũndũ ũcio ũngĩ guoya ashindwe. Kwa hivyo sisi tutaendelea namna hiyo. Kazi yenu next year, budget ya miraa tutaendelea kuiweka 2021, 2022, 2023 kuendelea mbele.
Mwangi Kiunjuri wakubaliane waweze kusonga mbele chini ya uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu kazi wanaifanya hapa siku ya leo ya kuja kuleta soko ya kisasa hapa, hiyo ambayo itafunguliwa siku ya leo, hiyo kazi inafanywa na Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri na Kiraitu chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Na sisi tumesema ya kwamba tunataka umoja wa Kenya yetu jumla, tuwe na umoja, umoja, umoja kwa kila mahali. Na nataka kuhakikishia watu wa Meru, nimesikia mambo yakiongewa hapa, nikasikia viongozi wakisema mambo ya 2022. Mimi ningeomba kitu kimoja tu, sisi tuwe na umoja, watu wa Mount Kenya, tufanye kazi tukiwa pamoja, tushirikiane na tuangalie viongozi wa Mount Kenya ni gani ambao chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta ni nani ambaye anajua hii siasa sana, kwa sababu hakuna vile ng'ombe unaweza leta ng'ombe mgeni umuonyeshe jinsi ya kulima. Ule mgeni huwa anafuata yule ambaye anajua kulima zaidi. Wale wanaojua kulima zaidi ni Kiraitu na Mwangi Kiunjuri. Hao ndio wale na wanajua kufanya hii kazi.
Andũ a Meru, Gĩkũyũ na Embu nĩ ta ikinya na thĩ. Ikinya na thĩ itiĩkaga atĩa? Itiumanaga, itingĩtigana, tondũ no nginya ũrĩkinya kĩ? Ũrĩkinya thĩ. Na thĩna wa Mũmĩrũ nĩ thĩna wa Mũgĩkũyũ, nĩ thĩna wa Mũembu. Ũngĩtua kwenja kĩongo wĩkĩre maĩ, ũmenye yaku no kĩrĩkĩrwo kĩ? Maĩ. Na kwa hivyo mimi wakati nilichaguliwa kuwa minister wa agriculture, shida ya kwanza ambayo ilinipata kwa meza ni shida ya maneno ya miraa. Lakini nilikuwa na bahati kwa sababu moja. Wakati rais alitangaza maneno ya miraa, tulikuwa na Kiraitu Murungi na wale watu wote wanasiasa wa Meru nilikuweko. Kwa hivyo nilikuwa na ushuhuda. Na jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni wakati nyumba inasosana. Watu wakisosana nyumbani ni vita kubwa kuliko kupigwa na watu ya nje. Ni heri watu ya nje wavamie nyinyi kuliko kuvamiana nyinyi wenyewe ndani ya nyumba. Kazi umetufanyia na kuna kazi imebakia. Lakini jameni, nyinyi wote ni Wakristo, munaendaga kanisa, munahubiriwa, munaelezewa kuna kuokolewa, tunaelezewa kuna hell and heaven. Lakini mpaka saa hii tunaendelea kuhubiriwa. Tangu Yesu akufe bado madhambi inafanyika. Kwani Uhuru Kenyatta ndiye atamaliza kazi kwa siku moja? Tukubaliane Uhuru Kenyatta tumketishe chini Kama viongozi tumalize ile kazi imebaki, na ile hataweza Kiraitu na wale wengine tutabaki, tuendelee na hiyo kazi. Manake hakuna mtu atamaliza kazi hii duniani. Hata wewe ukikaa kwa hii dunia miaka 100 ama miaka 200 utaacha kazi bado ikiendelea. Na hiyo ndio ya muhimu zaidi. Tuangalie vile tutasaidiana, tuache chuki kati ya sisi wenyewe, tujipange kana tiguo. Na mwaga kwibanga ni mukubangwo, mwaga kwibanga ni mugwika atia? Ni mukubangwo. No wira itu ni kwendanĩria guoya, o rũcinĩ wokĩra ũrenderia mũndũ ũcio ũngĩ guoya ashindwe. Kwa hivyo sisi tutaendelea namna hiyo. Kazi yenu next year, budget ya miraa tutaendelea kuiweka 2021, 2022, 2023 kuendelea mbele.
Chama yetu, the ruling party, ni chama ya Jubilee. Jubilee tuna uchaguzi mwezi wa March, na mimi ningetaka mjue kama kuna mtu ambaye anaelewa siasa ya vyama nchi hii ya Kenya ni Kiraitu Murungi. Tulikuwa na Kiunjuri wakati nilikuwa Mbasi naye akiwa GNU, lakini niliambiwa niwe chairman wa kuleta vyama 13 pamoja tuunde Jubilee. Kwa hiyo nyumba ya Jubilee nilikuwa mstari wa mbele kuiunda. Sasa kwa hiyo uchaguzi nafanya hesabu yangu. I'm doing my political mathematics and I'm going to consult with other leaders across Kenya. I want to vie for one top national positions ya Jubilee ili niwe karibu, wakipanga njama hata ya usiku niwe na wao. Are we together? So mimi sitaki kazi ingine ya serikali, nataka tu ya chama. Ya serikali nataka kuendelea nikiwa gavana wa Meru.
Andũ a Meru, Gĩkũyũ na Embu nĩ ta ikinya na thĩ. Ikinya na thĩ itiĩkaga atĩa? Itiumanaga, itingĩtigana, tondũ no nginya ũrĩkinya kĩ? Ũrĩkinya thĩ. Na thĩna wa Mũmĩrũ nĩ thĩna wa Mũgĩkũyũ, nĩ thĩna wa Mũembu. Ũngĩtua kwenja kĩongo wĩkĩre maĩ, ũmenye yaku no kĩrĩkĩrwo kĩ maĩ. Na kwa hivyo mimi wakati nilichaguliwa kuwa minister wa agriculture, shida ya kwanza ambayo ilinipata kwa meza ni shida ya maneno ya miraa. Lakini nilikuwa na bahati kwa sababu moja. Wakati rais alitangaza maneno ya miraa, tulikuwa na Kiraitu Murungi na wale watu wote wanasiasa wa Meru nilikuweko. Kwa hivyo nilikuwa na ushuhuda. Na jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni wakati nyumba inasosana. Watu wakisosana nyumbani ni vita kubwa kuliko kupigwa na watu ya nje. Ni heri watu ya nje wavamie nyinyi kuliko kuvamiana nyinyi wenyewe ndani ya nyumba. Kazi umetufanyia na kuna kazi imebakia. Lakini jameni, nyinyi wote ni Wakristo, munaendaga kanisa, munahubiriwa, munaelezewa kuna kuokolewa, tunaelezewa kuna hell and heaven, lakini mpaka saa hii tunaendelea kuhubiriwa. Tangu Yesu akufe bado madhambi inafanyika. Kwani Uhuru Kenyatta ndiye atamaliza kazi kwa siku moja? Tukubaliane Uhuru Kenyatta tumketishe chini kama viongozi, tumalize ile kazi imebaki. Na ile hataweza Kiraitu na wale wengine tutabaki, tuendelee na hiyo kazi. Manake hakuna mtu atamaliza kazi hii duniani. Hata wewe ukikaa kwa hii dunia miaka 100 ama miaka 200 utaacha kazi bado ikiendelea. Na hiyo ndio ya muhimu zaidi. Tuangalie vile tutasaidiana, tuache chuki kati ya sisi wenyewe, tujipange kana tiguo. Na mwaga kwibanga ni mukubangwo, mwaga kwibanga ni mugwika atia? Ni mukubangwo. No wira itu ni kwendanĩria guoya, o rũcinĩ wokĩra ũrenderia mũndũ ũcio ũngĩ guoya ashindwe. Kwa hivyo sisi tutaendelea namna hiyo. Kazi yenu next year, budget ya miraa tutaendelea kuiweka 2021, 2022, 2023 kuendelea mbele.